Hii video tunaenda kuangalia formula gani ambayo unaweza ukaitumia au ni formula ipi ambayo unaweza ukaitumia uchanganye chakula cha kuku kwa ajili ya kuzalishia nyama ndani ya miezi 2. Karibu Kuku Farm Channel, channel ambayo inakupa uwanja mpana wa kujifunza mambo mbalimbali kuhusiana na ufugaji wa kuku. Pia ni channel ambayo inakupa wewe mfugaji, inawezekana unaanza au ushaanza kujua mambo mbalimbali kwenye ufugaji wa kuku kwenye maeneo matatu. Eneo la kwanza ni masoko, eneo la pili namna ya kupata fursa mbalimbali, eneo la tatu namna ya kutatua changamoto ambazo zinatokea kwenye ufugaji wako wa kuku. Jina langu naitwa Lembo Kija, mfugaji ambaye napenda sana ufugaji wa kuku kwa sababu ni kazi ambayo ni nzuri na naipenda pia. Wafugaji wengi wana changamoto ambazo zinafanana fanana, na changamoto kubwa sana ukiachana na magonjwa ni changamoto ya namna ya kutengeneza chakula kwa kuku ili aweze kupata faida au aweze kupunguza gharama za uzalishaji kwa kuku ili aweze kupata faida kubwa ambayo anahitaji. Tunaenda kuangalia ni makundi gani ya vyakula ambayo unatakiwa uyatumie wewe mfugaji ili uweze kuchanganya chakula chako vizuri kabisa. Na kitu cha pili tunaenda kuangalia uwiano gani sahihi ambao unatakiwa ili wewe kupatie matokeo wakati unachanganya chakula chako. Karibu. Na tukianza na makundi ya vyakula vya kuku, kuna makundi matano kama sio sita ambayo ni muhimu sana kama unataka kuanza kuchanganya chakula cha kuku ili upate matokeo ambayo unahitaji vizuri kabisa na uepukane na changamoto ya kukosa chakula kwa kuku wako kwa sababu bei ni kubwa. Kundi la kwanza ni vyakula kwa ajili ya wanga, kwa Kiingereza tunasema ni carbohydrate. Hiki ni chakula ambacho kinasaidia kuku aweze kupata nguvu zaidi na aweze kuhimili mituki tofauti tofauti ambayo inatokea kwenye mazingira yake. Utapata wapi vyakula vya aina hii? Chakula cha namna hiyo unaweza ukapata kwenye vyakula tofauti tofauti. Chakula cha kwanza unaweza ukapata kwenye mahindi yaliyoparazwa. Aina ya pili unaweza ukapata kwenye pumba za mahindi. Tatu unaweza ukapata kwenye mchele. Nne unaweza ukapata kwenye pumba za mchele. Tano unaweza ukapata kwenye pumba za ngano, na sita unaweza ukapata kwenye mtama. Hapa cha kuangalia, angalia chakula gani kinapatikana kwenye mazingira yako ili uweze kutumia. Usiforce au usilazimishe kutumia chakula ambacho hakipo kwenye mazingira yako, so utajikuta unatumia gharama kubwa. Kundi la pili ni chakula ambacho kinajenga mwili, namaanisha ni protini. Hapa ni vyakula ambavyo ni muhimu kutumia kwa sababu kinasaidia kuku aweze kuwa na mwili mzuri na aweze kujenga nyama ambayo ni nzuri, ili hata ukimpeleka sokoni aweze kupata matokeo. Utapata wapi vyakula vya namna hii? Hapa vipo vya aina mbili. Kuna vyakula ambavyo vinatokana na mazao ya kawaida, kuna vyakula ambavyo vinatokana na wanyama. Tukianza na vyakula ambavyo vinatokana na wanyama ni kwamba hapo unaweza ukapata kuna dagaa, unaweza ukapata kuna fulu. Hivyo ni viwili ambavyo ni muhimu sana. Kwenye upande wa mazao unaweza ukapata kuna soya. Cha pili unaweza ukakuta kuna kunde. Hivi ni vyakula ambavyo ni muhimu na vinatoa protini kwa kuku wako na kuweza kupatia matokeo mazuri kabisa. Kama unavyoona hapa, kuku wangu wanang'aa kiukweli, wapo vizuri. Na kundi la tatu ni vyakula vya mafuta. Hapa namaanisha ni fat foods. Hapa inakuwaje? Hapa hivi ni vyakula vya muhimu sana kwa kuku kwa sababu kinamsaidia kuku aweze kupata mafuta, na vile vile mafuta yanasaidia kuongeza joto kwa kuku ili aweze kufanya vizuri kwa kukua haraka na kuweza kupatia matokeo unayohitaji. Na utapata wapi vyakula vya namna hii? Unaweza ukapata kwenye mashubi ya alizeti, unaweza ukapata kwenye mashubi ya karanga na mashubi ya pamba. Hivi ni vyakula au ni materials ambayo ni muhimu sana ambayo inaweza kusaidia wewe kupata vyakula aina ya mafuta au kwenye hili kundi la fatty nutrition. Lakini pia kundi la nne ni kundi ambalo linahusika na mambo ya vitamini pamoja na minerals au madini pamoja na vitamini. Hivi ni vyakula ambavyo vinaenda kuimarisha mifupa kwa kuku wako. Vile vile ni vyakula ambavyo vinasaidia kuku aepukane na changamoto mbalimbali ambazo zinatokea kwenye mazingira yako ya kawaida. Inaweza ikawa ni changamoto ya mafua, labda kuvimba vichwa. Hivi ni vyakula ambavyo vinafanya vizuri. Kwa upande mwingine, utapataje vyakula vya madini ili uweze kuchanganya? Kwanza unaweza ukatumia DCP ambayo inapatikana madukani, unaweza ukatumia vile vile premix ambayo inapatikana madukani, vile vile unaweza ukatumia chokaa ambayo inapatikana madukani. Tukienda kwenye upande wa vitamini, hapa vitamini mara nyingi inapatikana kwenye majani ya kawaida tu. Unaweza ukatumia mboga mboga za majani kama vile mchicha, Chinese cabbage na mboga zingine ambazo kuku huwa wanatumia mara nyingi ili waweze kula. Na hivi vyakula vyote kwenye vitamini pamoja na minerals ni muhimu sana, japo vipo kwa ratio ndogo sana kwenye uchanganyaji wa chakula. La tano ni kundi la maji.
Maji ni muhimu sana kwa kuku ili aweze kukua vizuri, na inawezekana ukatumia makundi yote haya ya chakula kwa kuku wako, lakini kama hautatumia maji, hautawapa kuku wako maji kwa muda sahihi ambao unafaa, hautapata matokeo ambayo unahitaji. Vile vile maji ni muhimu sana kwa uhai, na kwa mfano kama unavyoona hawa kuku wangu hapa ni kuku ambao ukiwaangalia unaweza ukadhani kwamba wana miezi miwili au wana mwezi mmoja na nusu, lakini kiuhalisia hawa ni kuku ambao hawajamaliza hata mwezi. Leo wana wiki 3, wanaelekea mwezi sasa, wanaelekea wiki 4. Kwa hiyo ni kuku ambao ni wanameremeta, ni wazuri, ni kwa sababu tu ya chakula ambacho nakitumia ni kizuri sana. Tuangalie uwiano gani ambao unaweza ukaitumia wewe kwenye ufugaji wako wa kuku uweze kupatia matokeo. Kitu ambacho wafugaji wanashindwa kuelewa ni kwamba sawa, wanakuwa na formula ambayo inawasaidia kuchanganya chakula, lakini hawajui uwiano upi ambao unatakiwa kwenye hicho chakula ambacho natengeneza uweze kutengeneza chakula ambacho kinatakiwa. Tukianza na upande wa chakula cha wanga au carbohydrates. Carbohydrates kwenye chakula chako kama unatengeneza kilo 100 inatakiwa iwe kuanzia asilimia 60 mpaka 70 ya chakula iwe ni carbohydrates. Protini inatakiwa iwe kuanzia kwenye asilimia 30 hadi asilimia 35 ya chakula ambacho unakitengeneza kama ni kilo 100. Lakini pia ukiangalia hapo, ukifanya mahesabu ya haraka haraka unaweza ukajikuta kwamba ukichanganya au ukichukua carbohydrate au wanga pamoja na protini ukijumuisha, unaweza ukapata asilimia kama 70 hivi, 70 hadi 75. Kwa hiyo kama ni asilimia 75, inayobaki 25 ni asilimia ya vyakula vingine kama vile vitamini, minerals ambayo ni madini pamoja na vitu vingine vinavyotakiwa ili vikamilishe asilimia 100. Hayo ni mambo ya msingi sana ya kuyazingatia kabla haujaanza hujapata formula ya kuchanganya chakula kwa kuku wako. Usikose kuangalia sehemu ya pili ya hili somo la formula ya chakula cha kuku wa nyama ndani ya miezi 2 ili uweze kujifunza mwanzo hadi mwisho. Usishangae kwa nini nimeamua kuanzia hapa. Nimeamua kuanzia hapa kwa sababu wafugaji wengi hawajui msingi wa formula ulikotokea, na mwisho wa siku wanapata formula ambayo haifanyi kazi na wanaishia kulalamika pasipo kupata msaada wowote. Mimi sitaki wewe uingie kwenye hiyo changamoto, kwa sababu na mimi nishawahi kuingia kwenye hiyo changamoto, ila sikutaka mwingine aweze kuingia kwenye hii changamoto na apate hasara kwenye ufugaji wako wa kuku. Vile vile usisahau kusubscribe, kushare pamoja na kucomment ili niweze kutambua kama unataka kuuliza swali kuhusiana na ufugaji wa kuku na kukaribisha uweze kuuliza swali lako, nitalijibu kwa wakati sahihi kabisa. Lakini pia usisahau kuangalia sehemu ya pili ya hili somo au ya hii video ambayo ni formula ya utengenezaji wa chakula kwa ajili ya nyama ambayo ni kuku chotara. Hii ilikuwa ni sehemu ya kwanza. Ufuatie na sehemu nyingine ambayo itakuwepo soon baada ya hii video ili uweze kujifunza vizuri kabisa. Na nashukuru sana kwa kuweza kuangalia hii video, naamini kuna kitu ambacho umejifunza kizuri kabisa na utaelimika kiukweli.